Mimi niseme hili swala la bajeti ya serikali nitaongea kwa nafasi mbili. Mimi ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wenye hiyo serikali, lakini wakati mwingine wanasema bwana, sisi ni wanasiasa.
Ndio.
Sasa nitoke huko niongee kama mwanataaluma mbobezi wa mambo ya fedha,
Uingie. Ndio.
Na uchumi.
kwamba mimi ni CPA holder. Kwa hiyo naongea sasa kitaalamu. Huu uenezi kidogo. Kwanza, kumekuwa na upotoshaji mkubwa kuhusu deni la taifa,
La taifa.
na wataalamu wetu wanaopata nafasi ya kuongea wanatumia wakati mwingine uelewa wao wa uchambuzi wa bajeti, kuna vitu wanavificha kwa makusudi ili kupotosha. Sasa mimi ile bajeti kwanza nilikuwepo siku ya kuwasilishwa, lakini nilipata nakala, nimeifanyia uchambuzi wa kitaalamu. Siongei kama katibu mwenezi sasa. La kwanza, duniani kote tafuta nchi ambayo ni serikali haina deni, haipo. Duniani kote hamna serikali, hata wa Marekani wanakopa, wa China wanakopa, na nchi zote zilizoendelea zinakopa. Kwa hiyo Tanzania kukopa sio dhambi na sio kosa. La pili, tujibu hela unaokopa unaenda kufanyia nini? Tukipata majibu hayo, kuna wengine wanasema kuna hela zinakopa lakini hawaelezi nia ya serikali inataka kufanya nini. Kwa mfano, malengo ya bajeti ya mwaka huu ni kuwa na uchumi shindani, shirikishi, kujenga uchumi wa viwanda, kuongeza uzalishaji, kuongeza katika mazao kupitia kilimo, kuweka uwekezaji. Pili, pia kuhakikisha kunakuwa na ongezeko la kuandaa rasilimali watu. Kwa hiyo unaona kwamba malengo hayo ya serikali iliyojiwekea ndio inapokuja kutafsiriwa kwa maana ya bajeti, kwamba tunataka tupeleke kwenye shughuli za maendeleo, tunataka tuwe na uchumi shindani, shirikishi, tufanye uwekezaji katika viwanda na kila kitu. Lakini kama hayo ndio malengo yenyewe, lazima yawe na hela. Sasa linakuja swala la tatu, fedha unazozikopa. Hivi hili deni lina kwa vigezo vya kiuchumi ni himilivu, ni salama kwa nchi? Sasa watu wanasema tu deni deni, lakini ukiwaambia vigezo hataki kuongelea.
Au hawajui kwa sababu hawajasoma.
Kuna wengine ni wasomi. Unajua kwenye propaganda wakati mwingine unatumia hata taaluma kupotosha, unatumia hata takwimu kupo. Kwa hiyo anaongelea kuna deni nchi inakopa. Nimeshasema duniani hakuna nchi isiyokopa. Sasa fedha zinakopwa kufanya nini? Zinakopwa kukamilisha miradi mbalimbali ya zamani na mipya ya maendeleo. Kwa mfano, leo tuna enjoy uwepo wa ndege, ni fedha.
Ndio.
Tuna enjoy kuwa na umeme wa uhakika, ni fedha, ni mikopo. Lakini wakati tunakopa kelele, lakini sasa hivi umeme kukatika katika hautokuwepo, tunashangilia.
Tunashangilia.
Ndio tulivyo hivyo. Na hakuna msomi yoyote mchambuzi wa bajeti anafikiri ile bwawa la Nyerere liliwekwa tu, lilitua tu pale, liliota tu kama nani kukaa na bwawa, lakini hawezi kuanza kuelezea zile ni hela za mkopo ndio zilizotusaidia kuondosha shida ya umeme.
Liliota. Tuna reli ya SGR.
SGR leo kipande cha Morogoro, sasa hivi watu wanapiga picha hivyo na self nyingi tu, na safari zinaenda, na unaangalia mandhari yenyewe pia ilivyo ya kuvutia, lakini ni hela za mkopo, kwa sababu hii reli SGR kutoka hapa Dar es Salaam
Na safari zimeanza.
Ndio.
Mpaka Morogoro ni 1.2 bilioni dola. Kipande cha Morogoro kwenda Makutupora ni 1.9 bilioni dola.
Bora.
Jumla ni 3.1 bilioni dola. Lakini ni mkopo.